Na katibu mkuu wa shirikisho la uogeleaji kaunti ya Nairobi Ken Karani ameeleza kuwa wanalenga kueneza mchezo huo katika maeneo tofauti tofauti ya kaunti na kukuza talanta ili kukiandaa kikosi kitakachowakilisha taifa hili kwenye mashindano ya kimataifa siku zijazo. Msimu mpya wa mwaka 2022/2023 ulianza katika shule ya msingi ya Makini ukivutia zaidi ya shule 25.
Akizungumza baada ya mashindano ya leo, katibu mkuu wa shirikisho la uogeleaji kaunti ya Nairobi Ken Karani alisema kuwa kuna ongezeko la idadi ya waogeleaji msimu huu na wanatumai kuandaa mashindano mara kwa mara ili kukuza talanta za waogeleaji.
We're not holding swimming at ransom in Nairobi County. As the Honorary Secretary, I've just allowed people to be able to organize, let's say, development programs, which are very key to initiating the swimmers into this program.
Karani pia alitoa ombi kwa Wizara ya Michezo kuinua michezo mbalimbali na pia kueneza michezo hiyo mashinani.
If you see this event, it's bringing in swimmers who don't have times in all events so that they can be able to get to level 2, level 3 and level 4. So this gala is bulky. As we climb up, it will start now going up. We want the bottom to be bigger as we go up so that we can be able to get everyone into it.
Msimu mpya tayari umeshaanza huku timu kadhaa zikishiriki kwenye msimu huo utakaokamilika mwezi Juni mwaka ujao. Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.